Haya, tunaendelea. Kabla ya kuingia kwenye mijadala mingine ukiwemo mjadala wa hali ya siasa nchini, hebu tupate elimu kidogo kuhusu uzalishaji katika mazingira ambayo si ya asili ni salama kiasi gani. Hivi karibuni shirika la habari la BBC liliripoti kuwa wanasayansi wamekuza kiini tete bila kutumia mbegu za kiume. Maanake ni kwamba sasa tunakoelekea tunaona kuna uwezekano wa watoto kuzaliwa bila mbegu za baba. Sasa unaweza kufikiria hii inawezekana vipi? Lakini wakati huo huo pia tumekuwa na mjadala mkubwa kuhusiana na uzalishaji wa vyakula na mimea katika mfumo wa kufanyia maboresho vinasaba na hii inajulikana kama genetically modified organisms ama GMO. Na mjadala wa GMO umekuwa mkubwa kweli kweli. Yote haya ni mazingira ambayo ni tofauti na asili. Tunafahamu kwamba asili ni kwamba unalima, unapanda mbegu, mimea inakuwa, tunapata chakula ama mazao mengine. Lakini hii ni tofauti, ni kwamba wanasayansi wanakaa, wanatengeneza vinasaba vyao wanavyojua, tunapata vyakula, tunapata vitu hivi kwa ajili ya matumizi ya binadamu. Sasa hii ni salama kiasi gani? Hebu tuzungumze na wataalam wabobezi kwenye masuala ya asili na tiba asili. Kwanza tutakuwa tutaungana naye muda si mrefu Profesa Joseph Nicolau Otieno ambaye ni mkurugenzi wa taasisi ya utafiti wa dawa asili na yeye ni mtaalamu kwenye utabibu wa asili. Na tunafahamu tiba asili ilianzishwa Muhimbili miaka ya 70 na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na imekuwa ikitoa tiba hiyo tangu miaka hiyo mpaka hivi sasa. Na mkurugenzi sasa wa taasisi hiyo ni Profesa Otieno. Lakini pia hapa studioni tunaye Walter Macha, mganga, anasema anaitwa Mganga Walter Macha ambaye ni mratibu wa tiba asili na tiba mbadala katika jiji la Dar es Salaam. Karibu sana mganga.
Asante, asante.
Mr. Macha hapa ameniambia na yeye vitu tuanze na mganga.
Yeah, neno la
Mm.
Inapendeza.
Kiswahili linapendeza.
Neno la Kiswahili. Unajua watu wengine ukisema mganga anaweza kufikiria wale watu ambao wanapiga ramli nini, lakini kumbe mganga hata ambaye yuko hospitali pale ni mganga.
Mm.
Ndio maana tuna mganga mfawidhi na vitu kama
Mm.
Mganga wa asili na mganga huyu wa magharibi wote ni waganga.
wote ni waganga
Wote ni waganga.
Ila wa magharibi
kwa sababu anakuganga yani
amesomesheka sana, ana shule ya kutosha.
Lakini wewe ni vitu vya asili.
Sawa sawa.
Mhm.
Kwanza hebu tupate tafsiri kwanza, Mr. Macha, kwamba tunapozungumzia vitu vya asili kwa ajili ya matumizi na vile vitu ambavyo vinatengenezwa katika mazingira ambayo si ya asili, tofauti yake ni nini? Ama kwa tafsiri tuanzie hapo.
Vitu vya asili kama neno lenyewe lilivyo, kwa Kiingereza wanasema natural, ni vitu vilivyoko kwenye chimbuko letu, na kama ukizungumzia mimea vinajiotea vyenyewe, na jinsi dunia ina umri, vimetoka mbali na hii dunia na hiyo ardhi, vimejitengenezea vinasaba ambavyo ni vya kuweza kusurvive, kuweza kuishi. Na utaona kwamba vinapoota havihitaji dawa kupuliziwa, vinaota vyenyewe na kuzalisha kwa kujikinga vyenyewe. Kwa hiyo ndio uhalisia wenyewe huo.
Mhm. Na tunaposema uzalishaji sasa wa asili ambao tumeshuhudia kupitia bidhaa mbalimbali ambazo zipo kutokana na maendeleo ya teknolojia kwa sasa.
Uzalishaji wa bidhaa ambazo tunaziita GMO.
Mfano. Mhm.
Sasa kuna kitu kinaitwa genetic engineering. Watu wanaweza kwenda pale kwenye seli, wakaingia kwenye nucleus, wakaenda kwenye vinasaba ambayo tunaita DNA na wakaweza kubadilisha hivyo vinasaba. Hatari kubwa ya kucheza na eneo hili ni kukosa ule uasili wa kitu, unapotea. Sasa ule uasili wa kitu ukishapotea, kitu chenyewe kinakuwa sio competent, kinaanza kuwa dhaifu. Ni vitu vya kuzalisha kutoka maabara ambavyo vinakuwa dhaifu, na tunavyo vingi, na nitaongea kwa mifano.
Ndio.
Unaiona nyanya kama ilivyo hii tunaita tomato. Asili yake ni ile wild cherry, kile kinyanya kidogo kinaota maporini, kile hakiliwi na mdudu yote.
Kimefanyiwa vinasaba, tumepata nyanya kubwa, lakini ile kubwa huwezi kuipata mpaka upulize sana dawa.
Ah. Vile
Kile
Kwa asili yake ni zile
vidogo vile
ni wild cherry, vile vidogo vile.
na ambavyo vinakuwa yani ni asili.
Kwa hiyo kile kikiota chenyewe pale hakipulizii dawa, lakini kinazaa sana, unakuta vimezaana vizuri.
Inakuwa kama nyanya ndogo.
Kwa hiyo unaweza kuona hichi kinajitunza, hakiendi hospitali, hakipulizii dawa, hakiletewi dawa, lakini kinaishi bila madhara. Na mmea ulivyo ndani yake kuna mazao mawili kama nilivyowahi kusema kwamba kuna mazao haya ambayo tunakula kama oils, carbohydrate na protein. Lakini kuna mazao ya ziada ambayo tunaita secondary metabolites.
Yeah.
Zile secondary metabolites ndio zinakuwa zina namna ya kuutunza mmea, maana mmea wenyewe kama unavyoona hauendi kutibiwa, lakini uko stationary na wakati huo huo stress za maisha ni zile zile, jua au hamna jua, hamna mvua, hauhami. Kwa hiyo huwa unajihami kwa kutumia zile metabolites uweze kusurvive, usife na hauhitaji dawa kama hivyo. Kwa hiyo naweza kuwapa mfano wa kahawa.
Ndio.
Unaona huu mkahawa huu unaoza kahawa una caffeine ndani yake.
Ndio.
Sasa ile caffeine kwa watu wanaokunywa, kwa mfano nchi zenye baridi za wenzetu hawa, wanapenda kuinywa kwa ajili ya kutia joto na kuchangamsha mwili. Lakini kile caffeine ndani yake kinaweza kaleta madhara kwa watu ambao wako caffeine sensitive.
Okay.
Wakajaribu kusema tunataka kahawa ambayo haina caffeine. Kutengeneza mitambo ya kuondoa caffeine, lakini inakuwa expensive. Wakasema tuende kwenye vinasaba tuondoe hapo ile jini inayotengeneza caffeine. Kwa hiyo tutazalisha kahawa ambayo ni caffeine free.
Yeah.
Wakafanya hivyo. Sasa matokeo yake kuotesha kahawa ile haiwezi kuota, inashambuliwa na kuvu, fangasi, hata kupulizia dawa haiwezi kumea. Kwa hivyo kumbe caffeine ni alkaloid ambayo inaisaidia ule mmea kupambana na fangasi wale wanaozuru mmea. Kwa hiyo ile walifanya hivyo Wajerumani na wamefeli. Kwa kucheza na vinasaba ni kuondoa competence ya ule mmea wenyewe. Na kuna mahusiano sasa, kama unakula kitu ambacho kimetempa na vinasaba,
Ndio.
kinaweza kikawa sio kizuri sana. Kinaweza kawa sio kizuri sana. Lakini sasa tuna watu ambao wamekaa sehemu ambazo hazina chakula wanafikiria namna labda ya kupata mazao zaidi au kupata makubwa zaidi kwa ajili ya biashara hivyo. Lakini kwetu sisi tuna vyakula vingi, mimea mingi.
Sasa kwa mantiki hiyo aliposema hapo Mr. Masha, maana yake ni kwamba hata hizi nyanya na nini, yani maana yake sasa vitu vingi tunavyotumia hasa sisi ambao tunaishi mijini ni vitu ambavyo ni katika mazingira ambayo kwa mfano sasa hivi ukisema bana, hebu nitafute kuku wa kienyeji au nitafute kitu ambacho kweli ni cha asili kutoka ambacho kimelimwa kule kijijini, inakuwa ni ngumu sana kupata. Hii unaionaje?
Kwamba unataka kama ulisema kuku wa kienyeji yupo, lakini bei yake inakuwa ya juu, maana ana thamani kubwa. Anakula mwenyewe, anajikotea mwenyewe yule, kama hujamlisha, lakini anachukua muda mrefu kukua. Amekuwa yuko selective kwa vitu vyake anavyokula yeye, kwa anakuwa ni bora. Na wenzetu wengine wamekwenda mbali, wanasema organic farming. Organic farming ni neno lililopakwa tu likapendezeshwa, lakini sasa sisi wa Afrika tumeevolve hivyo, tunafanya organic farming, unalima miaka hiyo tunakuwa sisi hamna kuweka dawa wala kupulizia, unalima unavuna. Ndio organic farming yenyewe, kwamba unalima mmea kwenye ardhi mpaka unavuna bila kupulizia dawa.
Kilimo hicho cha asili.
Kile kitu kinakuwa ni salama sana. Hizi pesticide nazo zikitumika sana sio nzuri sana, zinaweza kuwa na residue ambayo inakuwa na madhara kwenye mwili pia. Kwa hiyo kile kilicholimwa bila kutumia madawa mengi ni salama zaidi. Yeah.
Sasa pamoja na hilo, kwa upande wa mazao kumekuwa na ripoti hivi karibuni ya wanasayansi kukuza kiini tete bila kutumia mbegu za kiume, na hii ni kwa binadamu sasa, ama katika kufanya majaribio ya namna hiyo, na ni kama swala ambalo linafanana na uzalishaji huu usio asilia. Wewe pia kama mtaalam katika hili, kwa upande huu ambao wanasayansi wanaendelea kufanya tafiti kama hizi, unaona athari zinaweza zikawa zinafanana na huku ambapo tumekuzungumzia?
Au maoni yako ni yapi kuhusiana na hili?
Maoni yangu mimi ni kwamba kucheza na vinasaba ni kitu hatari.
Na tuna shida gani ya kurutubisha wanawake wa jinsi wanawake mpaka tuanze kwenda maabara? Hakuna wanaume. Ni akili ya kawaida tu unaweza ukajiuliza kwa nini tunaenda maabara kumtafuta mtu. Hivi kama tukimpata mtu ambaye ana akili kuliko sisi, hatuwezi akatuzidi sisi, tutakuwa wapi? Maana unaweza ukafanya fanya ukafikiri kinatoka kitu dhaifu, kwa bahati mbaya ikatokea kitu ambacho ni highly genius, huwezi kumzidi, ni superior kwako.
Huwezi kumcontrol.
Tunaweza kuzalisha kizazi ambacho kinakuja kutudominate. Au basi ukazalisha mtu ambaye umeshamzalisha lakini ni goigoi, hawezi kufanya kazi vizuri, utamlisha, unafanya kazi wewe umlishe. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo ni utundu ambao sioni kama una maslahi, hatujafika huko kukosa watu kurutubisha mpaka tukarutubishie maabara. Na jinsi sayansi ilivyo, viumbe vinazaliwa, vipo ambavyo vitakuwa fertile na vingine havitakuwa fertile. Kwa hiyo huwezi kupata population ambayo zile uniti zake zote zinakuwa fertile. Hata sisi wanadamu utakuta mwingine amekuwa infertile, anaweza kuishi tu. Maana hata ukimwona mtoto wa mwenzako kama wewe sio fertile ukamtunza vizuri, ni maisha tu ya kawaida. Watu wanachukua watoto yatima wanatunza na furahia kwamba ni watoto wake pia, na maisha yanaenda. Yes. Nakubali ule uhalisia, lakini sasa hivi vya kwenda kurutubisha bila kutumia mwanaume.
Sasa tumezungumza sana hapa kuhusu vitu vya asili na ukasema kwamba kwa mfano kwa upande wa mimea vitu ambavyo vinazalishwa bila kupigwa dawa vinakuwa viko salama zaidi. Lakini tunafahamu pia kwamba katika nyakati hizi kuna wadudu wengi na sema au wanaoshambulia mimea. Sasa itakuwaje au ni rahisi kiasi gani kwa mfano kwa mtu ambaye ni mkulima kupata kufanya uzalishaji mkubwa wenye tija bila kutumia hizo dawa za kuua wadudu?
Sayansi inavyokwenda, mimi ningetamani tukafanya utafiti kwa zile mbegu ambazo hazishambulii na wadudu ndio zikawa mbegu tunazozipenda zaidi. Lakini tunafanya sayansi ambayo kwamba tunataka mazao mengi. Na kwa bahati mbaya ukishatempa na hiyo na hivyo vinasaba kupata mazao mengi kunatokea namna fulani ya udhaifu kwamba ule mmea hauko competent kupambana na mazingira yale, na wadudu wanakuwa wapo ni wengi wanashambulia. Inabidi kusapoti na dawa. Inabidi kusapoti na dawa. Ya, tofauti na zamani wadudu waliokuwa wanafahamika kama nzige, viwavi walikuwepo, na tulikuwa tunatumia kwa mfano unachanganya tumbaku na pilipili unapulizia wanakufa. Sio lazima ukanunue dawa. Na tupia majivu viwavi wanakufa na tunaenda. Ndio tunayoita organic farming.
Kwa hiyo unatushauri turudi katika hizo njia za asili.
Ni njia salama. Ni njia salama kabisa. Kama tungeweza kufikiria namna gani hiyo tumbaku na majivu tukachanganya tukaweza kupulizia alafu wadudu wakafa.
Lakini nyie sasa ndio wataalamu wenyewe wa hizi vitu vya asili. Kwa nini hamtutengenezee dawa za asili zisizokuwa na madhara za Kitanzania ambazo zinaweza kuwasaidia wakulima katika hilo?
Ndio huko tunakoelekea. Jamii ikisha kubali soko lipo, tunapiga kazi.
Sasa hamjawaletea bidhaa kwa sababu soko kukubali soko ni baada ya bidhaa
Unajua sasa ni kidogo kidogo. Nilikuwa Njombe, kuna bwana mmoja simkumbuki jina vizuri, ila anazo dawa za kuua viroboto, kupe na ambayo ni za asili. Na mimea hiyo ipo. Kuna mmea mmoja ambao wavuvi wanautumia sana kuvulia samaki, lakini ule mmea ni mzuri kwa kuua viroboto, kupe. Amemodify, anawapa wakulima wanapulizia na hauna madhara kusema kwamba utazuru, utakuwa na residue baadaye ukaleta shida kwenye uzalishaji.
Sawa sawa. Sawa sawa Macha, na hebu tumkaribishe Profesa Joseph Nicolau Otieno ambaye ni mkurugenzi wa taasisi ya utafiti wa dawa asili pale Muhimbili. Nimekuambia kwamba taasisi hii ilianzishwa na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere mwenyewe, alikuwa ni mdau kweli kweli wa tiba asili na imekuwa ikifanya kazi mpaka hivi sasa ikiongozwa na Profesa Otieno. Profesa, habari za hapo? Karibu sana. Profesa Otieno, kama unanisikia, karibu. Profesa Otieno, habari za Muhimbili? Naona bado kuna changamoto kwenye upande wa sauti. Leo sijui kuna nini.
Labda ujaribu kumuita.
Profesa, kama unatupata karibu sana.
Haya, tutakuja kwake hapo moja.
Naam. Tutaungana naye pale mambo yatakapokuwa sawa, lakini tukukumbushe tunazungumzia.
Naambiwa anajiweka vizuri hapo, ndani ya muda mfupi tutaungana naye. Naam.
Haya. Tumegusia hapa kuhusiana na teknolojia, lakini wakati huo huo ambapo tunataka uzalishaji wenye tija na mazao kuwa mengi, yapo mambo ambayo yanatumika ambayo sio ya asilia ya kuwezesha hilo kutokea. Nini ambacho mnashauri hasa kifanyike ili wakati huo huo ambapo tunatumia teknolojia lakini isituathiri kwa namna ambavyo tunaona kwa sasa inawezekana inafanyika?
Teknolojia inaweza ikatumika, itumike kwa kadri itakavyowezekana, kwa sababu inatuwezesha kunyanyua uchumi na kupata mazao ya kutosha, lakini mimi maoni yangu sikubaliani na kwenda kuvitikisa vinasaba. Maana tutaenda baadaye tutakuwa na viumbe ambavyo sio vile vyenyewe. Alafu unajua hata hizi mbegu kuna kitu wanaweka wanasema lock au stop codon, wanafunga kwamba ukilima zao lako kwa sasa hivi, kwa mfano la mahindi, yale mahindi unayopata ukiyaotesha tena hayataota, lazima uende dukani ukanunue. Kwa hiyo kuna zile mbegu ambazo ni traditional, zina perpetuate. Unalima, baadaye unachukua, unahifadhi, ukitaka kuja kuotesha una akiba, unayo akiba tayari na zinaota tena zinazaa.
Kutoka kwenye zao.
Sasa hii inaleta shida kwamba mkulima awe dependent wa dukani kununua, ni biashara zaidi. Kwa hiyo nashauri tutunze zile mbegu ambazo ni traditional, zina perpetuate, zina maslahi kwetu, zinaweza kupambana na maradhi zaidi
Tusile mbegu.
na kuziboresha katika kuweza kuzalisha zaidi. Ukirutubisha ardhi, mmea unakubali kuzaa vizuri tu. Sasa kuliko kwenda kuchokonoa vinasaba.
Nakumbuka kijijini bwana, kama mmelima mahindi kuna ambayo yanatengwa kwamba haya ni ya mbegu.
Ya mbegu.
Kwa hiyo hata mkipigwa njaa kiasi gani hakuna ruhusa ya kula yale mahindi ya mbegu.
Hayaguswi.
Sasa sijui kama sasa hivi watu wanafanya hivyo, lakini kwamba wanategemea tu bwana, nitakwenda kununua mbegu na mambo yanaenda. Sasa hebu tujaribu tena kumuita Profesa Otieno. Profesa, kama unanisikia, karibu sana. Habari za hapo Muhimbili? Profesa Otieno, habari za asubuhi. Profesa, unanisikia?
Anajiweka vizuri.
Oh. Haya, leo bwana, leo Zoom naona changamoto kweli kweli. Haya, huyu ni Profesa Joseph Otieno, mkurugenzi wa taasisi ya utafiti wa dawa asili. Nataka pia kupata maoni yake ya kitaalamu kuhusiana na masuala haya ya asili, lakini pia tunakoelekea tunaona kwamba dunia inatoka kwenye nature, ni kama tunatoka kwenye mazingira ya asili. Kila kitu kinatengenezwa katika mazingira ambayo si ya asili. Sasa tukishafikia katika hatua kama hiyo, itakuwaje? Itakuwa salama kiasi gani? Vile vitu vya asili vitakuwa na nafasi gani katika maisha yetu ya kila siku? Wazee ambao wamekula chumvi, kila mzee Bubelo na wengine ambao walikuwa miaka hiyo na mpaka sasa wanakula vile vitu vya asili. Sisi vijana tunaokuwa, mazingira tunaokuwa ni kama hatupati vile vitu, na hata life expectancy ama ule umri wa kuishi na wenyewe pia unakuwa uko limited.
Ni uzembe tu, ni uzembe tu. Ukiangalia watu kama Mandela, Nyerere, Kwame Nkrumah, Jomo Kenyatta, Robert Mugabe hawajala hivi vitu tunavyozungumza sisi. Very strong Africans wameprove strength kubwa, wanafikiri haraka, wana majibu sahihi kwa muda mfupi. Wamekula vitu ambavyo ni traditional, wamekula vitu ambavyo ni vya asili. Sasa kwa mfano magadi. Magadi ni mazuri sana kwa ajili ya kumfanya mtu aishi maisha marefu, anaondoa gesi tumboni, yanamfanya mwanamke homoni zake zina balance.
Oh. Okay. Oh.
Sasa mtu anaweza akawa proud akasema mimi ng'ombe wangu bwana namwekea lile jiwe la kulamba.
Watu walikuwa hawajui hilo.
Kwa sababu ameweza kwenda dukani akanunua, lakini amesahau kwamba anaweza kamtupia magadi akapata hizo minerals na maisha kaendelea.
Oh.
Lakini sisi na wanyama tuna share common animal physiology. Na sisi, wewe umemwekea ng'ombe jiwe la kulamba, wewe la kwako la kulamba liko wapi? Kwa wazee wetu sasa, kama hao walikuwa kikundi hilo nalozungumza, magadi yalikuwa ni biashara. Chakula kinawekwa magadi kwa ajili ya kubafa asidi tumboni, hamna. Calcium inakuwa ipo ya kutosha, kuna selenium, kuna zinki, kuna yani yale magadi machafu kabisa, mavumbi yanakuwa ni mazuri. Na vyakula vingi ambavyo ni traditional ni vyake vilipikwa namna ile. Naweza kuona thamani ya kitu kimoja tu hicho nachokutajia.
Sawia.
Kwa hiyo hapo katika virutubisho ina maana kuna utofauti wa virutubisho ambavyo vinapatikana kwenye vitu asilia na hivi ambavyo ambavyo sio asilia.
Yes, kabisa.
Ehe, sasa hatupati kabisa virutubisho katika vitu ambavyo vimezalishwa bila asili ama kiasi chake kinakuwa kidogo. Pengine utufafanulie hapo.
Na tunaweza tukawa ninataka nikupe mifano. Mimi ni Mchaga, nikatolea kule Uchagani na ushahidi wa kutosha kwamba viazi vikuu ile tunaita Dioscorea.
Yeah.
Dioscorea ina calcium, ina zinki, ina selenium na ina mucin ambayo ni ule udenda udenda wa kuweza kuboresha. Ehe. Kwa hiyo wazee walikuwa wanachimba vile viazi vikuu vile, wanachoma, wanakula, wanachanganya na maziwa. Kwa hiyo unakuta miguu haiwezi kuvimba, vitu kama gauti haviwezi kupatikana kirahisi. Viazi vikuu kwa sababu ya zinki yake na calcium na selenium inakuwa na energy kubwa. Mwanaume anakula vile na maziwa anakuwa ni high energy man. Hizo shida za kusema kwamba eti unarutubisha, high energy man anakula vitu ambavyo ni traditional, maziwa changanya na viazi vikuu anakula anakuwa very strong. Sasa sio vitu vya kuacha, uzembe hatuoteshi pale Kisutu unaviona vipo hatununui au kutokujua.
Mtu hana hata bustani pale nyumbani ya mboga.
Ni vizuri tu mtu anakula chips anasema kiepe, yani chips haina chochote kavu kavu hivi, anaona kama amekula sana.
Na mafuta.
Lakini naweza ukachukua kiazi kilichochomwa ukachanganya na maziwa ukawa mwanaume mwenye nguvu.
Au mwanamke mwenye nguvu.
Kabisa kabisa.
Najua hili nataka kubalance. Sawa sawa. Yaani siamini kwamba muda unakwenda tunashindwa kupata sauti ya Profesa Otieno. Na sijui itakuwaje, labda Hilda jaribu na wewe bahati yako. Maanake naona wakati mwingine masuala ya teknolojia na anatuambia hapa Masha kwamba Profesa Otieno
Jaribu tena, maana huyo Otieno ni Dr. Otieno ni mwalimu wangu.
Ni mwalimu wake.
ni mwalimu wake. Sasa unaweza ukaimagine utaalamu kama
Ningependa
Kama mtaalam Profesa atakuwa na kiasi gani?
mwanafunzi ana utaalamu huu, mwalimu atakuwaje?
Pengine tujaribu tena. Profesa Otieno, karibu sana kama unatupata. Naam, Profesa, habari za hapo ulipo na karibu sana.
Sasa inabidi tufanye kitu kimoja. Producer wetu Messi atatusaidia kumpa swali nini maoni yake kuhusu hiki ambacho tunazungumza, uzalishaji katika mazingira ambayo si asili.
Uzalishaji asilia.
Walau kwa muktasari tu ili tuweze kupata maoni yake, alafu ikiwezekana naambia basi hata yeye mwenyewe pia akiongea sauti yake haifiki huku. Haya, leo teknolojia
Au pengine tujaribu hata kwa simu.
au unaweza ukajaribu hata kwa simu ya mkononi, walau tumsikie kidogo kabla hatujamaliza mjadala huu. Na nafikiri pia hata mwanafunzi wake hapa atajisikia vizuri kuto kumsikia mwalimu, kwa sababu bwana alikuwa ananiambia mwalimu wangu atakuwepo, akamwambia bwana atakuwepo.
Na kiu.
Akaniambia basi kama mwalimu atakuwepo na mimi nitakuja. Kwa hiyo ni vizuri pia tukamsikia prof hapo kabla hatujafunga mjadala huu. Lakini kwa ujumla umezungumza mambo mazuri sana hapo, sisi kurudi kwenye asili, na kwa kweli sisi vijana ambao tunakuwa katika kizazi hiki tuna wasiwasi kwamba itakuwaje? Manake hata wakati mwingine unaweza ukawa unatamani kula hivyo vyakula vya asili, lakini mazingira ambayo tunaishi havipo. Sasa itakuwaje?
Sisi hatujaandika sana. Wazee ni hazina, wanafahamu vitu vingi, lakini tunawapuuza. Unajua mama zetu hawakupelekwa kliniki kama hizi unazoona za uzazi, lakini walikuwa na wakunga wanawafundisha nini wale ili wapate mtoto mwenye akili, azaliwe akiwa ametimiwa vizuri na azaliwe akiwa salama. Sasa hivi yani mtoto kuzaliwa salama inategemea na uzito wake. Amezaliwa kilo 2.5, kilo 3, 3.5, anapata upenyo mzuri, anatoka salama zaidi.
Yeah.
Na Inategemea ni nini mama anakula, kwa sababu asiwe mlafi, anakula mayai sana, anakula maini sana, nyama, bia kwa sana.
Ndio.
Mtoto anakuwa na kilo 7 8 tumboni, hata kwenda chekechea akiwa tumboni atakuja kupita kwenye upenyo upi. Kuna wale wakunga walikuwa wanaambia kama ushakuwa mjamzito utakula vyakula hivi ambavyo unakusaidia kama calcium kujenga mifupa yako vizuri, madini ya chuma kwa ajili mtoto aweze kupata damu vizuri.
Yeah.
Lakini atimie katika maumbile yake, isipokuwa asiwe mzito, asiwe mkubwa kiasi aweze kuzaliwa kirahisi.
Mzito. Kwa sababu pia siku hizi kuna changamoto, hata sio tu watoto, hata watu wazima.
Alafu baadaye tunamlisha mama vitu vya asili sasa, blood meal, maziwa changanya na damu, miaka hiyo changanya, anakunywa mama anakuwa na nguvu, anakuwa kwa kutokea kwenye nyonyo anakuwa mtu mwenye akili, mtu strong.
Kisusio kile.
Sasa ni vitu ambavyo hatutaki kwenda na wazee. Vina maslahi, kuna ambavyo havina maslahi. Hivi vyenye maslahi lazima tuzingatie. Unavipata wapi? Wa Afrika hatukuandika sana. Ni kwa wazee. Sasa sisi ndo tuna kazi ya kuandika sasa vile vitu vyenye thamani na kuvitunza.
Ambao wameyaisha hayo maisha. Si ndio kama sasa nyie wataalamu
Na mkakati wenu.
Tunaandika, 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 ndio maana unaona naongea, najua naongea kutokea wapi.
mnaandika? Sawa sawa. Mimi sasa tuambie hapo kama profesa amepatikana, manake muda nao unayoyoma. Haya basi, isivyo bahati naambiwa pia leo kumekuwa na shida ya sauti kutoka nje. Teknolojia leo imetufanyia ndivyo sivyo, lakini sio mbaya, tumalizie tu mjadala ambao tumekuwa nao hapa kuhusiana na vitu ambavyo vinazalishwa katika mazingira ambayo si asili ni salama kiasi gani. Tumesikia pia mjadala kuhusiana na GMO, lakini kwa hapa Tanzania mamlaka zinasema kwamba utafiti ufanyike kwanza kama tunaweza kuruhusu vyakula ambavyo vimezalishwa kwa kubadilisha vinasaba ama genetically modified organisms GMO. Kwa mataifa mengine, kwa Kenya waliruhusu wakati fulani, baadaye baada ya miaka kama 10 hivi wakapiga tena marufuku. Wakaona bana, sasa hii haitakiwi. Na kuruhusiwa kwake ilikuwa ni kwa sababu nchi ilikuwa ina drought, ina ukame. Kwa hiyo hata uzalishaji wa chakula ulikuwa sio mkubwa kupata chakula cha kutosha.
Ulipungua.
Kwa hiyo ikabidi waruhusu vitu kama hivyo. Lakini kwa sisi sidhani kama tunaweza tukafikia katika hatua kama hiyo, tuanze kuagiza kwa mfano vyakula hivi ambavyo havijatengenezwa katika mazingira ya asili. Sidhani kama tumefikia hatua hiyo.
Na vyakula ambavyo sio genetically modified hapa duniani vipo. Unaweza ukaagiza ambazo sio hivyo. Ni kiasi cha kufanya maamuzi ya hekima tu. Kwamba tunahitaji chakula lakini sio hichi.
Vinakuwaje?
Kwa inawezekana kuagiza lakini sio GMO.
Sasa
Yaani kwamba kuna GMO ambazo ni salama au unamaanisha nini?
namaanisha kwamba kuna vyakula ambavyo vinalimwa hawajatempa na vinasaba, vimeboreshwa katika misingi ya kutafuta mbegu nzuri na kuweka rutuba vizuri, hawajaenda kuharibu kwenye eneo hilo.
Oh, sawa sawa.
Vipo watu wanazalisha na tunaweza tukavipata, na sisi wenyewe tunabidi tufanye juhudi ya kulima. Kwani ukiwa na bustani ya matembele nyumbani na ya mchicha ukamwagilia ukala mchicha ambao umeuona umeota mwenyewe hujapuliziwa dawa, huwezi kusikia raha? Kwa mtu mmoja mmoja na mpaka tunakuwa wote kwa
Na vile vinakuwa na ladha kweli kweli, yani vinakuwa vina utamu wake ule wa asili. Shukrani sana.
Asante.
Asante sana Walter.
Asante sana.
Ni Walter Macha, huyu ni mratibu wa tiba asili na tiba mbadala katika jiji la Dar es Salaam, na tuwie radhi pia teknolojia haijaturuhusu kumpata Profesa Joseph Nicolao Otieno, mkurugenzi wa taasisi ya utafiti wa tiba asili kutoka Hospitali ya Taifa ya Muhimbili, ambaye pia ni mkurugenzi wa kitengo hicho ama taasisi hiyo. Tukamilishe hivyo na sasa tupate habari.
Azam TV, burudani kwa wote.